Karibu tena katika video nyingine zilizoandaliwa kwako na Dr. Saddam Kenya. Video hii ni inatokana na swali ambalo niliweza kuulizwa na dada mmoja kuhusu kutokwa na uchafu mweupe mzito wenye harufu, na dada huyu aliweza kunieleza kwa kina tatizo lake na tukaweza kulijadili, na pia nikaonelea bora nitengeze video ambayo itaweza kuwasaidia wengi. Kwa hivyo karibu, na ikiwa bado huja subscribe, bonyeza subscribe katika video hii na like video hii, na ikiwa uko na maswali yoyote ama ungependa kuuliza swali lolote, liwache kwenye comment section, nitaweza kulijibu. Kwa hivyo kutokwa na uchafu mweupe ama ute mweupe wenye harufu na mzito hivi, au ute wenye rangi ya manjano mzito wenye harufu, huweza kuashiria vitu vingi tofauti katika uke wako ama katika mwili wako. Mara nyingi dalili hii husababishwa na vimelea au bakteria specifically. Mara nyingi pia dalili hii huweza kufananishwa na ile ya fungus ya uke, lakini tofauti ya fungus ya uke na bacterial infection katika uke wako ni kuwa uchafu unaosababishwa na fungus ya uke huwa hauna harufu, lakini katika uchafu unaosababishwa na vimelea hawa bakteria huwa uko na harufu, na ni harufu mbaya au harufu mara nyingine karibu sawia na samaki. Dalili hii ama ugonjwa huu kwa kawaida sisi huwa tunauita bacterial vaginosis, kutokana na kuwa inasababishwa na bakteria na ina affect sehemu ya uke wako inayoitwa vagina. Kuna aina kadhaa ya bakteria ambao husababisha ugonjwa huu. Mojawapo ya bakteria hawa ni bakteria anayepatikana sana katika mwili wako anayeitwa E. coli ama Escherichia coli, na pia kuna aina nyingi ya bakteria ambao husababisha ugonjwa huu. Ugonjwa huu ama dalili hii hutokana na vitu vingi ambavyo vingine unaweza kuwa unavijua, vingine huvijui, lakini nitajaribu kutaja baadhi ya vitu ambavyo husababisha ugonjwa huu. Cha kwanza, ikiwa kama unatumia dawa za kuua bakteria ambazo zinaitwa antibiotics. Hizi antibiotics mara nyingi huwa zinaua bakteria wazuri na wabaya. Nyumba yako ya uke ama uke wako uko na bakteria wengi wazuri, na wale bakteria wanaketi pale katika uke wako kuulinda uke wako kutokana na hawa bakteria wabaya. Ukimeza dawa za antibiotics zitaua wale bakteria wazuri, na matokeo yake ni kuwa wale bakteria wazuri wakiuliwa, hawa wabaya wanapata uwezo wa kuweza kukua na kusababisha dalili hii. Kitu cha pili ambacho mara nyingi wanawake huipata ugonjwa huu, na hii iko common sana, ni kushare ama kutumia pamoja vitu vya ndani kama vile dodoki, nguo za ndani, taulo na kadhalika. Hii mara nyingi husababisha kitu kinachoitwa destabilization of normal flora, ambapo watu tofauti wana bakteria tofauti katika miili yao, na wewe ukitumia kama ni dodoki ama nguo za mtu ambazo sio zako, kitu ambacho kinatokea ni kuwa unaweza leta bakteria ambao ni tofauti, na wale bakteria wakiingia ukeni kwako wanaanza kuleta matatizo na pengine hata kuua wale bakteria wazuri katika uke wako. Kitu cha tatu ambacho mara nyingi pia husababisha dalili hii ni kuwa na tabia ya kudanga, kuwa na wapenzi zaidi ya mtu mmoja. Kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja mara nyingi pia husababisha dalili hii kutokana na kuwa jinsi nilivyosema kuwa miili ya watu ni tofauti na watu wana bakteria tofauti, na wakati mwingine ni rahisi sana wewe kupata bakteria ambao hawafai katika uke wako. Mwisho ni kuwa na magonjwa ambayo yanaathiri kinga ya mwili wako. Kwa mfano virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi huathiri kinga yako, na kinga ya mwili wako ikishaathirika, Inakuwa ni rahisi sana bakteria hawa kukua ukeni kwako, kwa sababu hakuna kinga ama mwili wako hautaweza kuwadhibiti ama kudhibiti viwango vya bakteria hawa. Kuhusu tiba ama kuhusu utafanyaje kuhusu ugonjwa huu, kitu cha kwanza ambacho mimi hapa mtandaoni nitakusihi ama katika video hii ni tembelea kituo cha afya ili tuweze kubaini ama waweze kubaini nini ndio chanzo cha ugonjwa huu. Nimeona video nyingi hapa mtandaoni, kwa mfano zinazosihi watu kuweka vitu katika uke wao, mimea na kadhalika. Mimi nisingekusihi kufanya vile kutokana na kuwa uke wako uko na vitu vingi, uke wako uko na bakteria wengi na vitu vingi muhimu ambavyo vingine viko complicated. Na ukizoea kuweka maji ya mimea au vitu katika uke wako, ni rahisi sana wewe kuishia kupatwa na saratani ya uke ama saratani ya mayai. Na mara nyingi kitu ambacho watu huwa hawaoni kuwa saratani huwa haitokei siku moja na inachukua miaka. Na kwa hivyo ukifanya hivyo leo, kama kwa mfano ukifanya leo, matokeo yake ya hizi saratani unaweza anza kuziona miaka 5, 10 mbele. Kwa hivyo singekusihi kufanya vile. Tembelea kituo cha afya, nenda kaeleze hali yako, na probably ukipata mhudumu mzuri ataweza kuelewa na atakupatia dawa ambazo zitakusihi. Pia kuna video nyingi ama kuna video yangu nyingine nimetengeza kuhusu tiba au vitu ambavyo unaweza fanya kuhusiana na dalili hii ama kutokwa na uchafu mweupe ukeni. Kwa hivyo kama hujaitazama, ninawacha link kwenye description ya video hii ama maelezo ya video hii. Kwa hivyo waweza bonyeza link hiyo na ukaitazama. Pia nitai attach pale juu kwenye kona ya hii video, kwa hivyo utaweza kuiona na utaweza kuitazama. Kwa ufupi tu, baadhi ya vitu ambavyo unaweza fanya ikiwa uko na dalili hii ni cha kwanza, ikiwa unameza dawa za kuua bakteria ama ikiwa ulianza kumeza dawa za kuua bakteria, hizo ni antibiotics, na dalili hii ikaanza, itabidi uache kutumia dawa hizo, na ikiwa ulipewa dawa hizo hospitalini, itabidi urejee hospitalini na ukamweleze yule daktari, ukamwambie hizi dawa nilianza kutumia na nimepata tatizo hili, na atakubadilishia, manake kuna watu wengine wako na sensitivity to hizi antibiotics. Kitu cha pili ambacho unaweza fanya ambacho ni muhimu sana ni ikiwa unatumia nguo ambazo sio zako, ama una share madodoki na vitu kama vile, jaribu kuachana na hiyo tabia, jaribu kutumia vitu vyako mwenyewe, itakuwa muhimu zaidi. Kitu cha tatu, kama uko na wapenzi zaidi ya mmoja, jaribu kubadili tabia hiyo, jaribu kuwa na mpenzi mmoja au hata usiwe na mpenzi, ni bora zaidi. Kitu cha mwisho, ikiwa unatokwa na uchafu huu mweupe kwenye uke wako, jaribu kutofanya tendo la ndoa wakati huu, kutokana na kuwa hii inaweza kufanya dalili hii ikaendelea kwa muda mrefu. Jambo lingine ambalo ninasahau ama baadhi ya dalili zingine ambazo utakuwa umepata ikiwa unatokwa na uchafu huu katika uke wako wenye harufu ni kuwa utakuwa umesikia kuchomeka katika uke wako pale unapoenda haja ndogo, utakuwa umetokwa na vidonda ukeni mara nyingine, na watu wengine mara nyingi huwa wanapatwa na kuwashwawashwa ama kujikuna. Kuna vitu vingi, kuna vyakula vingine ambavyo waweza jaribu kuvila, na mara nyingi vyakula pia vinasaidia katika dalili hii. Jaribu kutafuta maziwa ya mtindi, that is yogurt ama fermented milk. Hii ni kutokana na kuwa maziwa haya huwa yako na bakteria wazuri kama vile lactobacillus, na hawa bakteria watakuwa na uwezo wa kuweza kulikabili tatizo hili katika uke wako. Kitu cha pili pia jaribu kuzingatia usafi katika uke wako. Jaribu kuwa msafi zaidi, kwa kuwa usafi utaweza kusaidia na utaweza kupata nafuu haraka. Kitu cha mwisho ni kuwa ikiwa waweza kupata mafuta ya nazi na ukapanguza katika uke wako mara kwa mara, itasaidia na itasaidia kupunguza hiyo dalili ya kupatwa na mwasho. Kwa hivyo nadhani huu ndio mwisho wa video hii. Ikiwa huja subscribe, bonyeza subscribe katika video hii, Like video hii na nadhani tutapatana katika video zinazofuata. Ikiwa pia ungependa kuwasiliana na mimi, tembelea ukurasa wangu wa Facebook Dr. Saddam Kenya au Instagram Dr. Saddam Kenya, na utaweza kufaidika kutokana na labda maswali yako ama ideas zako. Kwa hivyo tupatane katika video inayofuata.